Kutoa ni moyo na hata siku moja haiwezi kuwa utajiri. Unaweza ukawa na fedha nyingi sana, Mungu amekupa mali nyingi sana, lakini usisaidie wengine. Pia vile vile unaweza ukawa umebarikiwa kuwa na pesa kidogo tu, lakini ukagawana na watu wenye uhitaji na kila kitu kikawa skopa. So far tunatofautiana mioyo na imani zetu. So kama una imani ya kusaidia basi utasaidia, kama una moyo wa kusaidia basi utasaidia. So far kusaidia watu pia inatokana na upendo ambao uko nao kwenye moyo wako. Inatakiwa tuwe na upendo wa kupendana na kusaidiana pia. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz jana kupitia Instagram yake alishare na sisi kusudio lake la kutaka kuzisaidia familia 500 kwa kuzilipia kodi ya miezi mitatu, hususan katika kipindi hiki kigumu kabisa ambacho dunia nzima tunapitia cha janga la corona. So far watu wengi sana wamevutiwa na kile ambacho Diamond Platnumz amefikiria kukifanya cha kusaidia familia 500 kwa kuzilipia kodi ya muda wa miezi mitatu. Miongoni mwa watu ambao wamevutiwa na ambacho anataka kukifanya Diamond Platnumz ni pamoja na aliyekuwa mpenzi wake Wema Sepetu. So far Wema Sepetu kupitia Instagram yake ameposti zile covers ambazo Diamond Platnumz alikuwa ameziposti kupitia Instagram yake na kuambatanisha na caption ambayo inasomeka, wanasema unapotoa na Allah pia anakuongezea pale ulipopungukiwa. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi aende akakuongezea maradufu. Kutoa kweli ni moyo na sio utajiri, maana kama ingekuwa ni utajiri basi nina imani wangefanya madoni wengi hapa mjini. But why you? I have always know you to be a sweet and caring person from day one. Kukumbuka ulipotoka ni moja kati ya sifa ulizonazo, na kwenye nyimbo pia ulishawahi kutuambia kuwa na bata unakulaga we na rafiki zako na kucheza lege na masikini wenzako. Hichi unachoenda kufanya ni zaidi ya bata na lege. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Unastahili dua za kheri na baraka nyingi, na nina uhakika tayari unazo na unaenda kuzipata nyingi zaidi zaidi, cause you deserve it. Nimefikiria sana kuposti hii kitu, ila kila nikiwaza nisiposti nafsi inanifukuta. Ndio nikasema jamani, nini kujikalifisha nafsi, nimeposti. God bless you Nasib. Then akamtagi Diamond Platnumz, alafu chini akaandika tena, sijui nizime comments. Bwana sizimi, you are true definition of a icon. So far Wema Sepetu amevutiwa sana na kile ambacho Diamond Platnumz ameplani kukifanya kuanzia kesho. So far ni kitu kizuri sana, mbali tunakusema kwamba hawa walikuwa ni wapenzi na wameachana. Kama unavyojua tena wapenzi wakiachana kuna kuwaga kuna tatizo sana hapa katikati, lakini Wema Sepetu ameweka mbali, achana nayo mambo. Kwenye ukweli ubaki ukweli, na kwenye haki ya mtu basi apewe haki yake. So far ni kitu kizuri sana. Nimekusanya kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Pushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sports Web behind the MSC Mr. Storyteller. I go by the name Rama. Enjoy.